Vijana hawana heshima tena, hususani wasichana. Sasa hivi tulikuwa tunakemea bia mbese, sasa hivi inakuwa ni biashara rasmi.
Pembeni yangu tuna mwenyekiti wetu wa zone, acha tumwalike. Karibu dizoni.
Jana tu tulikuwa na msiba na hapo F1. B1 pia tuna mama mwingine ametupotea, lakini D1 hapa juzi juzi wamepoteza kama watu watatu.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
Simama kwa niaba ya kijiji. Mimi ndiye mwenyekiti wa kijiji cha Tuna masikitiko makubwa kumpoteza mzee wetu huyu. Mzee wetu huyu tulimpenda sana, naye alitupenda sana. Tunayo machungu makubwa. Ajili huyu mzee alikuwa mshauri wetu mkubwa katika kijiji chetu. Tulimpenda zaidi, ila Mungu alimpenda zaidi yetu. Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Na tutakapotoka malaloni, turudi sote hapo tunywe kikombe cha maji. Asanteni. Na pembeni yangu tuna mwenyekiti wetu wa zone, acha tumwalike. Karibu dizoni.
Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli, mbali na kuwa mmesikia mzee ni mwenyekiti wa kijiji, alikuwa mzee wa kijiji, lakini pia alikuwa mchungaji. Tena mchungaji ndani ya zone ya kwanza ambayo ni kanisa hili ambayo tuko humu ndani. Na sisi kama ofisi ya zone, viongozi wa dini ni watu wetu wa karibu sana. Na ndio sababu hatuwezi tukakosa kutoa heshima ya mwisho kwa mzee wetu kama huyu. Mimi naombi moja tu kwa hafla hii na kwa familia ambayo imeachwa. Wakati familia mnapoteza mtu mkubwa, Biblia inasema wakati wa tatizo tutafakari. Wakati tunapata shida ni sehemu ya familia kukaa kutafakari, tufanye tathmini ya namna gani tutaunganisha familia. Nitakuwa na masikitiko baada ya mzazi anabeba familia kutoweka, kuwe mpasuko kwenye familia ambayo inakuwa inaachwa. Lakini wale watoto wanaoachwa ni sehemu ya wao kukaa na kutafakari namna gani watalea familia. Tushakaa na familia nyingi ambazo ukikuta mzazi mkubwa anafariki, watoto wanakaa bila mwelekeo, na hiyo sio sawa, aswa kama mtu ameacha watu wazima wenye akili timamu, na wale wenye akili timamu wabebe wale wengine wadhaifu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi kama uongozi wa kambi tuna tangazo moja tu kwa jamii yetu ya wakimbizi wa Nyarugusu. Kama alivyoagiza mkurugenzi wa wakimbizi Dar es Salaam, ameagiza tuwapeni taarifa. Nyarugusu imefika kiwango kikubwa kibaya cha maadili. Vijana hawana heshima tena, hususani wasichana. Sasa hivi tulikuwa tunakemea bia mbese, sasa hivi inakuwa ni biashara rasmi. Nyarugusu imehalalishwa na wasichana kwa ajili ya kupata hela kutoka nchi ya tatu. Sisi kama uongozi wa kambi hatuwezi tukavumilia watu ambao wanaendelea kuharibisha na kutuaibisha Nyarugusu. Wengine ni watoto wenu, ni wadada zenu, ni mabinti zenu, mnawafahamu afu mnawafumbia macho. Sasa hivi wanaanza jiposti mitandaoni kujitangaza kwa wao wanafanya hiyo biashara. Hii inaaibisha sana kambi yetu ya Nyarugusu. Na serikali haiwezi kuvumilia, na ndio maana wanarudisha kwetu. Tukemee hivi vitendo. Watu wa zone jirani kule mshaanza tengeneza hadi makundi ya kucheza kwenye michiriko ambapo mnaanza mwagiana mpaka maji. Kwa mila zetu za Kibembe, za Kifulero, za Kirega, za Kiluba, sijui za wapi, haziruhusiki hivyo vitu. Mmevitoa wapi?
Kwa tunaiga vitu vingine vitatuletea hasara. Lakini sisi vijana tuangalie utaratibu ya kuheshimu mila zetu. Tuna mila, japo tunafundishwa masuala ya mashirika, tusisahau kwetu, tusisahau mila zetu. Haya mashirika mengine ni ya wazungu. Tukifuatilia haya mafundisho ya mashirika, tutajikuta mpaka tunashindwa hata kuheshimu watu ambao tunaishi nao. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye akili atanielewa, lakini yule mwenye akili, ndio maana vifo vingi vinatokea Marekani na hapa Nyarugusu, hususan kwa vijana, watu mnavunja maadili. Na mimi kama mwenyekiti wa zone nina masikitiko makubwa. Kwa mwezi huu nimezika sana. Jana tu tulikuwa na msiba na hapo F1. B1 pia tuna mama mwingine ametupotea, lakini D1 hapa juzi juzi wamepoteza kama watu watatu. Kwa hiyo na mimi najitafakari kama mwangalizi wa zoni ya kwanza, kwa nini haya maafa yanatokea? Kwa hiyo niwaombe wachungaji na watu wengine mko hapa, mnapokaa, mnalala, mnaamka, msikose kuombea kambi ya Nyarugusu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni agizo langu kwenu. Mkuwe mnaombea kambi ya Nyarugusu, mkemee vifo, muombee mashirika, muombee viongozi wenu, muombee kila huduma inayoendelea, kwa sababu pepo ambayo inakuwa sasa hapa ni pepo ya mauti na tuko mwisho wa mwaka. Tafadhali tusichukulie kama ni kawaida. Tuombe Mungu atuepushe na hii balaa. Na la mwisho langu, tuombe radhi kwa niaba ya shirika la NRC. Watu wanahangaika sasa hivi kwa ajili ya maji. Bwana Mungu wa karibu, nitoe pole kwa kanisa, kwa kijiji cha EE na kwa nyie wote ambao mlikuja kushirikiana nasi. Niwapongeze kwa moyo, muendelee kuwa na moyo na Bwana watubariki. Amen.
Beno miomo mi wechilonga intembo kabila bila ino motendano nile msalangi wambuka ito ya yose inaita naye mo ini ukiwa msalangi tushimu onda ibwela bato nibo chwakanya benu manga wi ba muchunge neto kulumbakalwa ita onose molwa mutumi wano lumbaka mwashika yunumi olwa yose ili mucho ambatana muchunge neto lumbaka wano achi tunaisimba bila bila vitu maolya tubenge benge halya ili mwe mwapata ikombe ya maji benu nyamulunge.
Asante. Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.